Pale kulikuwa na zile godoro ndogo, zile godoro wanazoendea wanafunzi shuleni. Sasa nikamwambia kwamba hii pesa niweze nikanunulie godoro ili niweze kuja kuendelesha maisha hapa. Maana hii godoro kuwepo inaniumiza sana mbavu. Akasema sawa Yasini, wazo uliolifikiria ni wazo zuri, subiri nimpigie mume wangu. Lakini wakati ule mumewe alitoka, mumewe ni dereva wa malori ya mafuta, anachukua mafuta anapeleka Burundi, Rwanda na Kongo. Ni alivyomuelezea akamwambia sawa, akawaza kitu kizuri, lakini sasa akishanunua kupitia hela yake, baadaye sasa tumrudishie hela yake. Yeah, maana hiyo ni pesa yake yeye, sisi ndio tulipanga, sisi ndio tulipaswa tununulie. Sawa. Mimi nikaenda kuchukua godoro dukani, kuchukua godoro nikaleta nyumbani. Nyumbani nikaweka godoro, mimi nikaenda zangu kazini. Kazini nikaendelea pale na masuala ya kazi, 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 kazi. Nafanya kazi kuanzia ule mwezi wa 3, wa 4, 5 mpaka nafikia miezi 7 mbele. Kufika miezi 7 mbele, mamangu mimi alinipigia simu. Yasini, kuna shida imetokea huku nyumbani, mdogo wako amepata ajali, ameanguka katika choo cha shule wakati anatoka katika choo ili aende darasani, kachanika goti. Sasa tumekwenda zahanati hapa, nataka afanyiwe matibabu bidi ashonwe, na pesa sina, wanisaidiaje mwanangu? Nikamwambia sawa mama, nitakupigia kama dakika 15. Mimi nilipokata simu yake nikampigia bosi wangu wa kike pia, nikamwelezea kwamba jinsi gani ilivyotokea kule, mdogo wangu kapata ajali shuleni, mama anahitaji nimsaidie. Sasa naomba nipe mshahara wangu hata mwezi mmoja ili niweze kutumia hata 50,000. Sema sawa. Lakini sasa baadaye mimi nimetoka niko Mbagala, nikirudi nitakuja kumtumia. Sawa. Alivyorudi nikampigia tena simu. Akasema ndio nimefika hapa nyumbani, ukirudi tutakuja tuongee vizuri. Nikamwambia sawa. Mimi nilivyorudi saa 3 nafika nyumbani pale, nampa risiti yake ya mauzo ili kuweka hela benki. Nikamkumbushia. Sasa naomba nimtumie kabla sijaenda kulala. Anambia Yasini, yaani wakati nimetoka tu kupokea simu yako nikapata simu nyingine tena ghafla, kuna mzigo ule tulioagiza upo njiani, sasa nikataka nitume pesa, ndio nimetuma pesa. Mimi hapa sina hela, waambie tu wakope, alafu baada ya muda sisi tutatuma ili waweze kulipa. Sawa, nikampigia mama mdau ile simu, kumpigia simu akaniambia mimi nimeshakopa hela hapa, nilikuwa nadhani ndio unitumie ili niweze kwenda kulipa hii pesa wenyewe, nimekopa 30,000. Nikamwambia sawa mama, nitakutumia. Kapita wiki moja, bado nikamkumbusha tena yule bosi. Kumkumbushia akanitolea lugha chafu chafu zile, mara mimi sina hela, mara hivi, mara kweli hapo nafikiri mmoja kufanya kazi benki, sema shida ni nini? Mimi nikarudi kazini, nikaomba simu kwa rafiki yangu, nikamwomba simu ampigie bosi wangu wa kiume. Kupigia bosi wangu wa kiume nikamweleza jinsi ninavyokuwa pale tunavyoishi nyumbani. Maana yake bosi wangu akiwa nje anafikia hadi mwezi, miezi miwili hajarudi Tanzania. Akaniambia Yasini, hiyo ni changamoto za maisha, vumilia, hakuna maisha bila changamoto, vumilia tu. Hayo ni mapito tu machache, utapita tu. Sawa. Sasa wakati tunaendelea hivi tena, kapita mwezi wa 8, wa 9. Na siku moja nimetoka ndani asubuhi na kwenda kazini, bosi wangu wa kike bado yuko amelala. Fika kazini, fanya kazi, wafika muda wa kufunga, hata siku nilifunga mapema, nilifunga saa 3 kasoro. Narudi nyumbani na kuta bosi wangu yule wa kike amelala sebuleni hivi anaangalia TV. Nilifungua tu ile mlango alivyoniona tu akasimama ghafla hivi. Akanapiga kelele kwamba anabakwa, jamani nabakwa, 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 nabakwa. Kwa nguvu kweli anabakwa. Mbele ya ile nyumba yetu kuna marubaini pale, kuna jamaa walikuwa wamekaa pale wanapiga piga story. Wakakimbilia, Sister vipi? Unamuuliza. Si huyu hapa huyu kafika hapa kuta mimi nimelala, nivamia anaanza kunibaka. Mimi akili yangu pale muda wote pale nikasema huyu kuna ugonjwa labda unampata, maana yake sikumzoea vile, shaka ni miezi 8 imepita sijamzoea kitu kama kile pale. Kuna kitu gani nampata, labda mapepo, nikafikiri labda mapepo. Ni nampata, yaani sikuwa sijajua kama kuna kitu bana ananitengeneza.